Wito umetolewa kwa watekelezaji wa miradi mbalimbali hapa nchini kuendelea kushirikiana ili kusaidia upatikanaji haraka wa maendeleo. Hayo yamezungumzwa na mkurugenzi kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, Bi Jamila Mahmud Juma, kufuatia mkutano uliowakutanisha watekelezaji wa miradi mbalimbali katika ukumbi wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu UWZ mjini Zanzibar.
Kama hatujakaa pamoja tukashirikiana kama asasi za kiraia, tukasema kwamba huu umoja wetu tunautumia mbali ya kukutana quarterly, lakini katika kazi zetu za kila siku tuwe tunashirikiana. Kwa mfano leo sana wana program yao ambayo anahisi mimi nikipata mwanasheria hii program itakwenda vizuri, badala ya kusema wanajifungia wao tu wakajilazimisha wafanye kile kitu ambacho pengine uwezo wao ni. Kuna taasisi ambayo pengine ZAFELA, na pengine kwa kupitia ZAFELA, kwa sababu tayari tuna mashirikiano mazuri, inaweza aidha kosti zake ziwe ndogo au zisiwepo kabisa katika yale mashirikiano, kuliko ukasema sasa ukatafute mtu mbali ambaye sasa itabidi umlipe pesa chungu nzima. Na kwa hiyo nafikiri tukiwa tunashirikiana katika mazingira kama hayo, una programu yako ambayo unasema mimi nahitaji mtu wa mazingira humu kwetu, labda yumo mtu ambaye anashughulika na pamoja na masuala ya udhalishaji, lakini na mazingira anahusika nayo, basi yule anaweza akatusaidia katika kusukuma ile shughuli yetu ambayo tunataka kufanya au ule utetezi.
Lengo kubwa la mkutano huo ni kujadili jinsi ya kusimamia miradi pamoja na kuitekeleza kupitia taasisi husika. Nao baadhi ya washiriki waliohudhuria mkutano huo wamesema.
Kila baada ya muda wafadhiliwa wa miradi ya Foundation for Civil Society wameandaa utaratibu wa kuweza kukutana kila kota wakati tukitekeleza miradi. Kwa hiyo kwa mara hii tukawa tumependekeza tupatiwe haya mafunzo ya monitoring and evaluation. Kwa hiyo kwa bahati njema wenzetu wametukubalia wa foundation na ndo tunaendelea nayo. Tumefanya hivyo kutokana na changamoto ambazo zilizokuwa zinajitokeza wakati wa kutekeleza miradi yetu, wakati wa utekelezaji wa miradi na namna bora ya kuandaa ripoti zetu za utekelezaji wa miradi na kuweza kupata matokeo. Na hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo wakati wakaguzi wanapokuja. Kwa hiyo baada ya kujadiliana tukaomba tupatiwe hasa afisa kutoka FCS ambao ndio wafadhili wetu, watueleze zile njia na namna ambazo ni bora katika kuandaa hizo ripoti zetu za ufuatiliaji na tathmini na kuweza kufanya ufuatiliaji ulio bora kabisa.
Kutokana na mafunzo ambayo tunaendesha leo yatatujengea uwezo wa kwenda kujua nini ni outcome, ipi ni input, ipi ni result, ipi ni analysis. Kwa hiyo tutaenda kuripoti vile inavyotakiwa. Cluster meeting ni zaidi ya mkutano wa kawaida ambao unafanyika madarasani, na nimejaribu nikiwaambia sana kwamba cluster meeting sasa hii tuiboresheni sana Zanzibar, kwa sababu tunavyofanya sisi cluster meeting Zanzibar ni tofauti na wanavyofanya wenzetu Tanzania bara cluster meeting. Cluster meeting inakuwa inajadili mambo ya msingi sana kuliko tunavyoona sisi.
Kufuatia mkutano huo, watekelezaji wa miradi kutoka taasisi mbalimbali wamejengewa uwezo kuhusiana na masuala ya miradi na mkufunzi kutoka FCS ndugu Geustad Lado Haule juu ya masuala mbalimbali ya miradi pamoja na mambo ya usimamizi wa fedha. Nikiripoti, mimi ni Nusra Shaban, ZAFELA TV Online.